Ladies and gentlemen, the police battalion has been overpowered by the mob at Outer Ring Road. When they started throwing pink water, when they started throwing tear gas, the mob surged forward. The mob refused to retreat, and the police had to run for their dear life. The mob chased the policemen, and it was hell broke loose. And what we saw is the reinforcement of the GSU coming from all sides to try to bring the situation back to order, to try to bring the situation to normalcy. In this video, I want us to discuss what this means politically. Because politically speaking, when you see Raila Amolo Odinga overpowering the policemen, it tells something that is very serious. The first thing that we need to know is that watu wamejitolea mhanga, watu wamejitolea hata kufa, watu hawarudi nyuma. That is what it means, that people are not ready to retreat. People are not ready to give in. It shows the determination of the highest level. And I think for the first time in history, in Nairobi, we have not seen policemen running away. Now, what we saw is that the mob is very bitter. That is the second message that is coming out of this, that the people are so much bitter that they no longer fear death. Watu wana hasira nyingi sana kutokana na vile ambavyo polisi wamekuwa wakikabiliana na waandamanaji. Polisi wamekuwa wakikabiliana na binadamu wenzao kama wanyama. Indeed, someone coming to Kenya and look at the way the policemen are behaving, you would think they are just machines. In fact, ni kama machine, it's like robots, because what they are doing is just to receive orders. What they are doing is to receive orders. Although we are being told that the police service is now independent, it is not the case. That means that wakati ambapo unaona watu wakijitolea kukabiliana na polisi na kuwafukuza kama swara, kama vile jibu wafukuza swara, ndivyo ambavyo imetokea. And kile ambacho tumeona, it is the hunter becoming the hunted. And this one really happens in history. Kwa mfano, ni lini ambapo uliona kwa mfano the giraffe chasing the lion? Inaweza ikatokea kwa nadra sana. Hili ni tukio la kihistoria ambalo litaenda katika kumbukumbu za Kenya. Again, I think the government should be very much afraid. Starting now henceforth, the government has to be very much afraid, because what the people are telling the government, that they are determined to go all the way. They are determined to carry out a revolution. Because when you see people chasing the policemen, this is the beginning of the revolution. And one thing I would like to ask you as our viewers, for how long do you think the police can continue to be chased by the people? Don't you think that if this continues, if this threat continues, the police can easily join the demonstrators? And what would happen to this country if the policeman joins the demonstrators? Kwa sababu hata wao wanachoka, huo ni ukweli. Hata wao ni binadamu, huo ni ukweli. Hata wao wana familia, huo ni ukweli. Kile ambacho kila mmoja wetu anapitia, bei ya juu ya mafuta, bei ya juu ya petroli, bei ya juu ya kila kitu, and bei ya juu ya unga. Sote tuwapitia haya. Hakuna bei ya mwana UDA na mwana Azimio. Hakuna bei ya mwandamanaji. There's no price for a protester and a policeman. And I believe some of the policemen are even sympathizing with the people. But somebody was asking me, could this be deliberate that the police wajifanye sasa wamewezwa na wananchi ndio wapate fursa ya kuwaumiza kabisa? Because that could be a tactical retreat. Somebody was telling me when we were discussing this issue.
By the way, it has just happened a few minutes ago, and it is the trending topic that Outer Ring is a trending topic kutokana na vile ambavyo polisi wameonyeshwa cha mtema kuni ambacho wamejua kwa nini kuku hakamwi maziwa. Binadamu ni wa ajabu. The other thing that come out of this is that Raila Amolo Odinga is somebody who is determined to carry out a revolution in this country. That is what it means. It means even Raila Amolo Odinga is not fearing to die. It means the Azimio Brigade, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, and Wamalwa, akina Raila Amolo Odinga, Babu Owino, hao watu wanaonekana ya kwamba hawajali chochote, hawajali hata kifo, hawaogopi hata kifo. Indeed, kuna ule wimbo ambao Raila amekuwa akisema ya kwamba harudi nyuma, hata apelekwe jela, harudi nyuma, hata apigwe risasi, harudi nyuma. Ule wimbo ni wimbo wa ukombozi. Ule wimbo hauimbwi wakati wowote ule. Ni wimbo ambao unaimbwa wakati ambapo binadamu amejitolea kufa kupona. Ni wimbo ambao unajitolea wakati ambapo binadamu amejitolea mhanga. Ni wimbo ambao unaimbwa wakati ambapo mtu anasema ya kwamba lazima sasa nikabiliane na hali hii. I believe that the government should be very much worried. I believe that the government needs to put its house in order. The other thing that this means is that the policemen are not well equipped. That is the message. That although the policemen are coming out with bold faces, although the policemen wanakuja na kujitolea mhanga, ingawa wanajitolea na kuonyesha kwamba hata wao wako na kila kitu, wako na zana za kukabiliana na maandamano haya, ukweli ambao umejitokeza wazi wazi ni kwamba polisi hawana vifaa vya kutosha. Hata yale maji hatoshi, hata yale maji ya nini, ya purple, the purple water, no, the pink water is not enough. And the water canister, the gas, the whatever, what they call, vitoa machozi, tear gas are not enough. That is the message that is passing. And now, what it will mean is that people will continue surging forward. People will become very much determined. Watu wameona, wamejua sasa ukweli. After all, hawa watu tutawezana nao. After all, hawa watu tunawezana na wao. After all, hawa watu tunaweza kukabiliana nao, na tukabiliana nao, tunaweza kupigana nao, tunaweza kufanya lolote na tukawatisha na tukawa na hali ambayo hata sisi unaweza kujua sisi ni binadamu, na kwa sababu sisi ni binadamu tunaweza pia kupigana na wao, na tukipigana na wao tunaweza kuwashinda. Na unajua mtu akishinda mara moja, anaendelea kupigana mara ya pili, hachoki, na wakati ambapo hachoki, basi it means that what the government needs to do is just to ensure that the demonstration are peaceful. Because what you know is that the policemen are the one who are creating these problems. The policemen are the one who are creating these problems. And if they stop creating these problems, I believe the demonstration will be peaceful. I believe that even them will be very happy. Again, it now puts also the training of the policemen in question. The training is in question now. How are they trained to handle the demonstrations? How are they trained? Because when you look at the way that the policemen have been handling the crowds, when you look at the way the policemen have been handling this situation, one thing is very clear, that their training is in question. Their training as far as handling the crowds is in question. The way they have been trained to deal with the mob is in question. The way they are trained in Kiganjo is something that is in question. There's something I'm doing here, that's why you see me sometimes going, kuna kitu nafanya kidogo tu nitamaliza, alafu lazima unajua tuendelee tuambie watu ukweli, na ukweli ndio kitu ambacho ni muhimu sana, kwa sababu kama watu tutawaambia ukweli tunaweza kujipata katika hali mbaya sana. And again, kile ambacho tunaweza tukasema ni kwamba binadamu wakati mwingine unaweza ukatumia njia zozote, mbinu zozote zile kujaribu kukabiliana naye, lakini kama ameamua kufanya jambo lolote, huwezi ukamtisha. He must achieve what he wants. And now hiki ni kitu ambacho kinawapa wale waandamanaji motisha ya hali ya juu sana. Ni jambo ambalo litawatia mori, ni jambo ambalo litawatia ari, ni jambo ambalo litahakikisha ya kwamba maandamano yameendelea. Because What William Samoei Ruto need to know that his policemen, they are not even organized. Kwa sababu ukiangalia vizuri sana the way they have been outwitted by Raila Amolo Odinga just from day one. From day one, they have not been able to handle Raila Amolo Odinga. I don't know whether it is Raila Amolo Odinga who is so much complicated for them to an extent of leaving the goons to terrorize watu barabarani wakati mwingine bila kufanya chochote in the name of Azimio, na tunajua hawa sio watu wa Azimio, the goons are there and some of them, we even saw them in Northland Farm, policemen were watching, doing nothing. Na sasa kile ambacho tunaweza kumwambia Uhuru Muigai Kenyatta ni kwamba Uhuru Muigai Kenyatta ulifanya kazi. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa ameona mbali sana. When he came up with the handshake, people thought he was a fool. Some people have been accusing him. Lakini sasa hiki kitendo kinatuambia kwamba William Samoei Ruto will most likely go back, will revert to the BBI. It is just a matter of time before BBI come back. I don't know what you think, lakini kile kitendo cha kwa kufukuza polisi ni kitendo ambacho kinaweza kufanya binadamu acheke, ni kitendo ambacho kina ucheshi mwingi, ni kitendo ambacho kinatufanya tujue ya kwamba yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Huyu ni wenu Gachie Skyman TV, the Toys but Black Africa. Remember to like this video and if you've never subscribed, kindly subscribe to our channel. Bye bye.